Tuka kama tunabishana hivi, kama wanang'ang'ania kitu. Tunabishana kweli, unakuta tu hata nguvu iliyonitoa pale sielewi, tumetoka tu hivyo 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 hivyo. Mara wakawa wananitafutia hata kesi huko huko. Sasa kutokea hapo ndo nikaa nimefunguka zaidi. Nikaa nawajua hadi yani nikaa nina uwezo wa kujua hata walioko kule, afu na nawaona huku huku duniani.
Yaani ukawa na uwezo ukimuona mtu huku unajua na kule yupo.
Nikaa najua na kule yupo. Wengine ni kama wanajua, sijui, ukawa nilikuwa nikimwangalia hivi usoni hataki kuniona. Wengine kukuta akiniona ananiangalia usoni, we ananiangalia kama mai niona, ila mimi simfahamu huku mwilini. Alikuwa ananiangalia sana. Mimi nikaa najua tu huyu mtu nilimuona sehemu fulani. Wao wakawa wengine wanakuta napita njiani ananichukia kweli. Ananichukia kama vile nimeiba chake sasa.
Sasa kuna kitu umeongea umesema kafika mahali ukawa unawafahamu sana. Labda unajua unakumbuka sasa kwamba kwa mara ya kwanza walipoanza kujifunua kwako ilikuwaje? Yaani siku walipoanza kujidhihirisha sasa, kwa sababu mwanzoni ulikuwa waoni. Yaani unakumbuka sasa kwamba ilikuwaje mpaka mtumishi wa Mungu anakuja sasa, unaweza ukawa na historia upande wao kwamba walikuwa na mpango gani?
Lakini nimesahau mahali pale. Wakati kabla wale sita sijawaona. Kuna siku nikaa kama nimekaa nimetoka mahali. Napita sehemu. Nikaa nimeuona mti wa muwese huu. Nikaa natembea, ghafla nikaa kama tu nimechanganyikiwa akili. Mtu akawa anaongea kwenye mti. Anaongea sauti ya upole, ni mwanadada, yani sauti ya upole, yani ya ushawishi, ni mwanamke. Sasa mimi nikaa pale nimechanganyikiwa, sielewi kitu. Naangalia juu sioni mtu. Nikaa nimechanganyikiwa. Nilikuwa peke yangu. Nikaa nimechanganyikiwa. Sasa akakili kakanijia kakuondoka pale. Ile niangalie njia ile ambayo nitaka nipite, nikasema hiyo sije kawa amenitega huko, nikageuza nikapita nyingine. Nikapita kuanzia hapo sasa. Ndo wakawa sijui ndo wamekuja sijui.
Yaani kuanzia hapo ndo akawa amekuja. Sasa unakumbuka sasa kwamba misheni yao ilikuwa nini, ni kwa nini walianza kutafuta kwa kipindi hicho? Yaani misheni yao.
Sana sana sijui mimi.
Yaani misheni yao sasa ukaanza kuwajua sasa kwamba watu wamekuja, wanakuja kwako. Sana sana walikuwa wanataka nini kwako? Yaani kazi yao kubwa walikuwa wanaitaka kwako.
Kwangu mimi walikuwa wanataka niharibu madhabahu.
Walitaka kuiharibu madhabahu. Wewe una historia ya mwanzo wa hii madhabahu?
Ilikotoka sijui.
Yaani kujua kwamba kuna unakumbuka wakati mimi nakuja? Kwamba wakati mimi nakuja wakati upo rohoni. Unaweza kuwa na kumbukumbu. Twende. Endelea.
Sasa tukawa tumeendelea, nikaa naombewa hivyo hivyo. Nikaa naombewa, nikaa kabla wakati nipo kule. Wakaa wanapanga mipango mingi, wakati bado sijijui kama nipo kule sasa. Wakawa wanapanga mipango mingi ya kumwangusha mchungaji. Wakawa mwatuma watu, walikuwa wanawatuma wale watu. Mimi wakati sijui kama nikoje, walikuwa wanawatuma kanisani, nikaa nahisi uwepo wao. Ila sasa nilikuwa sijui ni nini, nikaa nahisi wakuta kama wakija hivi. Yaani nikaa kama ninajua wapo, ila sasa sijui ni nini hapo wakati sijui kitu. Wakawa wanakuja, wakawa wameshindwa kule. Wakatengeneza mbinu ya kumuua. Mbinu zingine zikawa zimeshindikana, moja ilikaribia kufanikiwa nayo ilishindwa. Ile ambayo ndio ilikuwa ngumu, walikuwa wameunganika na mganga mmoja. Alafu wakawa wametengeneza namna ya kumuua.
Kwani walitaka wamuue kwa kosa gani sasa?
Sema eti yeye anahubiri ukweli.
Ehe, twende baada hapo.
Baada ya hapo ndo tukaendelea, tunaendelea, mara naona kama tupo kwenye vikao sasa, kule kule vikao, mara na mchungaji unakuja kule kule, nabishana nao, sasa mimi nimetoka mbinguni, hamwezi mkaniua.